Ya CEO nikupe tu taarifa. Kwanza swali lako zuri sana kwetu, pamoja na kweli kwamba SportPesa na makampuni mengine kama ulivyosema, labda betting au makampuni mengine ambayo kuna conflict of interest labda na products au na makampuni yanayotangaza na CAF kwenye tournament hii, tulipata ofa nyingi sana, kwa sababu wengi wanajua hii sio mara ya kwanza Simba kucheza Champions League. Tulicheza msimu wa 2018 19 na tulikuwa hapa kifuani kama unavyokumbuka, tulicheza bila ya tangazo lolote. Safari hii baada ya kuvuka tu kuingia tu group stage, makampuni kadhaa yalitaka kufanya biashara na sisi, lakini kwa weledi mkubwa wa CEO, kwa weledi mkubwa wa viongozi wa Simba, tukasema why tuuze hii nafasi kwa pesa, tusiuze haki yetu kama Watanzania kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo kama unavyojua ukubwa wa Simba, tusingeshindwa kupata kampuni yoyote kutupa pesa kuweka hapa, ukizingatia kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ligi ya mabingwa inaonekana all over the continent, duniani kwa kifupi kote kunaonekana. Simba kama ilivyojulikana hivi sasa ndo taasisi inayokuwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya club za mpira kuliko klabu yoyote duniani. Kwa hiyo kila kampuni ingetaka kufanya biashara na sisi, lakini Simba yenyewe kupitia kwa CEO imeona itangaze vivutio vya utalii vya Tanzania, itangaze jina la Tanzania. Kwetu ni heshima kama club, lakini ni heshima kwa nchi. Usisahau, sio tu klabu ya kwanza Tanzania kufanya hivi. Hakuna klabu yoyote Afrika iliyowahi kufanya hivi kwa club, kwa nchi yake bure. Haijawahi kutokea. Sisi ndio klabu ya kwanza, tunajitoa kwa ajili ya nchi yetu. Afrika Mashariki, si Kenya, si Uganda, hakuna alofanya hivi. Tumefanya kwa lengo moja tu, hatukuzingatia pesa inayopatikana Simba. Tumezingatia uzalendo wetu kwa nchi yetu, utanzania wetu, lakini kubwa kutangaza vivutio itavutia zaidi watu kuja kutoka nchi mbalimbali, ambapo itaiongezea serikali mapato. Ndio kigezo cha kwanza au pekee tulichokitumia.
Yeah.